Wakati nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu.
Wa hapa Hoka anafanywa kuwa yeye ni mhalifu.
Rumba la Siasa.
Alhalan wasalan, wapenzi watazamaji, na karibu kwenye stesheni uipendao ya VNT kwa yaliyojiri, yanayojiri na yatakayojiri.
Ndio nyakati za siasa. Ungana nasi kwenye makala ya Rumba la Siasa tukupe uhondo kamili.
Siasa imegeuka kuwa visa ya kupiga msasa wananchi kupitia wanasiasa. Swali ni je, siasa ya Kenya imepenyeza kwenye giza ya sintofahamu au ni kidole cha mwonyesho? Mwaka wa 2017 Uhuru na Ruto ilikuwa ndio wakati wa kung'oa nanga kwa safari ya pili ya Rais Uhuru Kenyatta. Wakati huo ndio ilikuwa ile wakati bado urafiki ulikuwa ule wa chanda na pete, urafiki ambao hata hamna ambaye angejua kungekuja kuwa na dukuduku katika urafiki wao. Miaka baada ya miaka urafiki ulianza kudidimia. Kwanza ule wakati wa handshake wa Raila na Uhuru. Kidogo tu BBI ikawa ndio usemi wa kila siku. Kampeni ya BBI ilianza kucharazwa kila eneo, Uhuru na Raila wakiwa ndio mababe wa BBI.
Uko tayari? Na mimi nasema nobody can stop reggae.
Urafiki wa Ruto na Uhuru ukakatika baadaye, hivyo kumlazimu Ruto kuunda chama chake cha UDA ambako iliwagawanya wanajubilii, wengine wakiwa kieleweke, wengine wakiwa watangatanga. Sasa handshake ikawa ndio gumzo. Waliamba kuwa siasa ni kama karata, leo ni hivi na kesho ni hivyo, yani ni chenga chenga. Ruto akapona baada ya BBI kukatizwa ghafla na mahakama. Wana BBI wakakata rufaa, kesi ikaanza tena kusikilizwa. Maswali ikabakia kuwa rege ya BBI itaendelea kutua vumbi nchini au lami litatandazwa juu yake na kuzimwa. Ruto yuko mbioni kujipigia debe makanisani na sehemu tofauti tofauti, huku kwingine Raila pia yuko mbioni kujitafutia umaarufu, Azimio likiwa ni kuwania urais. NASA kwa sasa imekataa kujinasa pamoja, maana hata Mudavadi yuko pia kwenye shindano lilo hilo.
Pia hekaya ya Abunuwasi na kutupatia mushene na kitendawili. Sisi tumesema safari hii.
Licha ya hayo, kuna baadhi ya mawaziri ambao wanataka kuingia kwenye siasa: Fred Matiang'i, John Munyua, Sicily Kariuki, Charles Keter ambaye anawinda kiti cha ugavana Kericho, Alala, Simon Chelugui na Eugene Wamalwa ambaye anawinda kiti cha ugavana Trans Nzoia.
Kauli ya wanauda katika uchaguzi iliyokuwa Kiambaa kuwa wana uwezo kubwa wa kutoa urais bado imebaki usemi wa kutatanisha.
Siasa ya sasa ina visa ya kisasa ya kupiga msasa. Swali ni je, rege ya BBI itafaulu au itakwama? NASA wataungana au hilo ni maziwa ya kuku? Ungana nasi kwa makala ya pili upate uhondo kamili kwa Rumba la Siasa.
Kufikia hapo tunatia kikomo katika habari zetu. Ungana nasi siku ingine kwa makala mengine. Nimekuwa wenu Brian Macharia, inshallah.
Sina budi ila kulitia jamvi katika makala ya Rumba la Siasa. Langu jina Kaka Sila, inshallah.